Udereva wa mjini umekuwa na tabu sana siku hizi. Tatizo ni moja. Je, ushawahi kujiuliza ni wapi utajifunza gari kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa? Usiwaze sana. Ni Essence Driving School ndiyo jibu pekee. Tuna walimu wa kutosha, mahiri kabisa, watakao kufundisha darasani na hata barabarani. Pia tutakupa ushauri juu ya matumizi ya gari aina zote. Darasa liko wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili, na pia tuna muda maalum kwa ajili ya wafanyakazi. Bei zetu ni nafuu na rafiki kwa ajili ya watu wote. Ada zetu ni kuanzia shilingi 150,000 hadi 230,000, lakini vile vile una uwezo wa kulipa kwa awamu. Tunapatikana Dar es Salaam, Goba Mnadani, NIT Mabibo na Tegeta kwa Ndevu. Goba Mnadani tupigie simu namba 0786413244. Mabibo NIT tupigie 0743156408 na Tegeta kwa Ndevu tupigie 0676060228. Instagram na Facebook tunapatikana kama Essence Driving School. Wote mnakaribishwa.
Lakini Carlos hakutaka kushiriki kwenye shambulio hilo moja kwa moja, alikaa pembeni. Tarehe 5 Septemba, wanamichezo wa Olimpiki 11 wa Israel walitekwa na kuuawa na Black September. Wote walihusika na mauaji hayo waliteketezwa mmoja baada ya mwingine kwa nyakati tofauti na shirika la ujasusi la Israel la Mossad kupitia kikosi hatari cha Kidon. Lakini Carlos alibaki anadunda tu London. Taarifa za siri zilizovujishwa na jasusi aliasi huko Marekani Bwana Edward Snowden, ambaye alianzisha mtandao wa internet uitwao WikiLeaks, zinadai kwamba Mossad hawakuweza kumuua Carlos kwa sababu hakuwa na hajawahi kuwa tishio kwao. Basi bwana, bado akiwa mafunzoni London. Novemba mwaka huo huo, Carlos alipiga tukio la kushtukiza, ambapo katika siku moja kulikuwa na uvamizi wa mabomu katika benki ya Israel tawi la London na kituo cha gazeti moja maarufu la Israel. Magari na majengo yaliharibika, lakini hakukuripotiwa vifo wala majeruhi. Baada ya shambulio hilo ndipo Carlos aliingia rasmi kwenye ligi la wababe wa Ulaya. Akateka rasmi hisia za vyombo vya ulinzi na usalama. Disemba 30 mwaka 1973, Carlos aliamka mapema kabisa, akafungua mkoba yani briefcase, akashika mafuta na kitambaa, akasafisha pistol yake aina ya Tokarov. Kisha akahesabu risasi 4 akazitia kwenye magazine. Akachukua sigara yake akavuta vipisi viwili, kisha safari ya kuelekea nyumbani kwa Joseph CF ikaanza. Joseph CF alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa Uingereza mwenye damu ya Kiyahudi. Na pia alikuwa mwenyekiti wa shirikisho la Kizayuni la Uingereza. Huyu jamaa mara kadhaa alitoa matamko ya kulaani viongozi, vyama vya ukombozi na wananchi wa Palestina. Alipofika alikuwa na kibali cha kufoji kilichomwezesha kuruhusiwa na walinzi kuingia ndani. Baada ya kuingia ndani alikutana na binti wa kazi wa Joseph. Akamuomba aoneshwe alipo Joseph. Alimkuta Joseph akiwa bafuni anaoga. Alichokifanya ni kuchuchumaa na kuchomoa pisto yake aliyoificha kwenye soksi. Akachukua tageti na kuachia risasi moja ambayo ilienda moja kwa moja usoni mwa Joseph. Bahati mbaya au nzuri ilimparaza kati ya pua na mdomo. Carlos akajaribu kuvuta risasi ya pili, bahati nzuri au mbaya. Akashtuka risasi zimemnasia au zimejam kwenye silaha. Bila kupoteza muda akatoroka haraka sana na kumwacha Joseph maututi. Kesho taarifa zilisambaa zikimuonesha kiongozi wa muda wa PFLP akisisitiza kuwa shambulio hilo ni kulipa kisasi kwa Israel baada ya Mossad kumuua kiongozi mmoja wa juu wa PFLP Mohamed Bodia. Baada ya tukio hilo Carlos akakimbia London na kuelekea zake Palestina. Shambulio lililofuata halikuwa rahisi. Mpango ulikuwa ni kulipua kwa kombora ndege mbili za Israel za El Al zilizokuwa zikitua uwanja wa Orly karibu na Paris. Mashambulio haya yalifanyika kati ya tarehe 13 na 15. Mashambulio haya hayakufanikiwa kama ilivyopangwa. Yalisababisha uharibifu wa ndege bila kifo wala majeruhi. Mbaya zaidi, gaidi mwenza wa Carlos Michael Moukharbal alikamatwa na askari wa Ufaransa katika tukio hilo. Akiwa katika uangalizi mkali alihojiwa kwa kuteswa hadi alipofunguka na kutoa utambulisho wa sura, muonekano na tabia ya Carlos ili kufanikisha kukamatwa kwake. Moukharbal alikubali kushirikiana na kitengo cha ujasusi DST cha kupambana na magaidi ili kufanikisha kukamatwa kwa Carlos. Moukharbal na maafisa wawili wa Ufaransa walifika nyumbani kwa Carlos. Carlos akiwa chumbani kwake aliwaona vizuri sana kupitia kamera za ulinzi. Akawapa kibali walinzi wa waruhusu kuingia. Carlos akakutana nao. Wakasalimiana vizuri na kuwakaribisha kukaa. Carlos akanyanyuka akawapa juisi na stori zikaendelea. Walivyomaliza kunywa, Carlos akanyanyuka akamwambia Moukharbal, "Ni salama ukafia mikononi mwangu kuliko kuuawa na nguruwe wa Ulaya." Akachomoa bastola akaanza kumuua Moukharbal, kisha akawamalizia wale majasusi wa Ufaransa na akatoroka haraka kuelekea Beirut kupitia Brussels. Tukio hili lilizagaa dunia nzima. Ndipo vyombo vya habari vikambatiza jina la Mbweha, yani The Jackal, na kumfanya awe tofauti na Carlos wengine wote duniani. Akiwa Beirut ndipo Carlos alishinda usiku na mchana kusuka mission ambayo aliamini vizazi na vizazi havitamsahau. Mpango mzima ulikuwa ni kuyaliza mataifa makubwa yanayochimba na kusafirisha mafuta, ambapo ndani yake kuna unyonyaji mkubwa kwa mataifa madogo. Jumapili ya tarehe 21 mwezi Disemba mwaka 1975 mjini Vienna, kulikuwa na mkutano wa mwaka wa jumuiya ya nchi zinazozalisha na kusambaza mafuta, yani OPEC. Mkutano huu ulihudhuriwa na viongozi wakubwa wa mataifa mbalimbali. Carlos akiwakilisha kikundi cha PFLP, aliongoza timu ya watu sita hatari katika uvamizi ulioushangaza ulimwengu, akiwemo mwanamama nguli Gabriele Kröcher. Huyu alikuwa mwanamke wa Kijerumani aliyeheshimika kwa kulenga shabaha kutumia mkono wake wa kushoto. Asubuhi ya saa 3 walifika makao makuu ya OPEC ambapo mkutano ulikuwa unaendelea. Askari wanne wa Australia walichangamkiwa mapema sana baada ya kina Carlos kuingia getini. Mmoja wa askari hao walifariki papo hapo baada ya kuingia ndani kabla mwajiri mmoja wa OPEC hajabonyeza simu kuwapigia askari. Mwanamama Gabriel alimtuliza kwa risasi moja ya bega. Hapo pia alijitokeza askari mlinzi wa waziri wa mafuta wa Libya. Naye aliwaiwa kabla hajaleta madhara, hivyo kufanya idadi ya vifo kufikia watu watatu. Carlos na vijana wake wakapata mwanya huru wa kuingia kwenye chumba cha mkutano kilichokuwa na wajumbe 63, wakiwemo mawaziri 11 wa mafuta wa nchi mbalimbali. Carlos alichomoa simu ya waziri mmoja wa Australia. Akampigia rais kumpa taarifa na akatoa masharti rahisi sana kwa serikali. Kwanza alitaka liletwe basi litakalowabeba mateka wote kuelekea uwanja wa ndege. Pili, alitaka ndege iwepo pindi watakapofika uwanja wa ndege na imejazwa mafuta. Na tatu, alitaka malalamiko yote ya Palestina dhidi ya mataifa mengine yarushwe kwenye television na redio ya taifa ya Australia kila baada ya masaa mawili. Kama hayo yasingetekelezwa, Carlos aliahidi kuwaua mateka moja baada mwingine kila baada ya dakika 15. Australia walifahamu vizuri jinsi Carlos alivyomtata na mwenye uwezo kukamilisha matukio kwa weledi mkubwa bila kuacha ushahidi wowote. Hivyo waliamua moja kwa moja kukubali matakwa yote ya Carlos pasipo pingamizi. Basi lililetwa mara moja. Mateka wote na kina Carlos walielekea uwanja wa ndege. Kesho yake siku ya tarehe 22 walipewa ndege ya serikali aina ya Boeing.
Pia Carlos aliamrisha apewe rubani Neville Atkinson. Huyo alikuwa rubani mstaafu wa jeshi la anga la Uingereza. Wakati huo rubani huyo alikuwa rubani wa Kanali Muammar Gaddafi. Carlos alimwamuru rubani apaishe ndege kuelekea Algiers, Algeria, ambapo aliwaacha huru mateka 20 kwa makubaliano ya kupewa silaha, risasi pamoja na kujazwa mafuta kwenye ndege. Baada ya hapo alimwamuru rubani apae kuelekea Tripoli. Baada ya kufika Tripoli, Carlos aliwaachia huru mateka 10 kwa makubaliano kubadilishiwa ndege apewe ya kifahari zaidi na yenye uwezo mkubwa na pia kuhakikishiwa ulinzi siku nzima kabla hajaondoka. Tarehe 23 Disemba kina Carlos na mateka waliwasili tena Algiers ambapo aliahidi kuachia hai mateka wote iwapo atapewa kiasi cha pesa kisichopungua dola milioni 50 na ahakikishiwe kupewa hifadhi au maficho. Hata hivyo ilikuja kugundulika kuwa pesa hii ilitolewa na serikali ya Saudi Arabia na Iran, na kwamba Carlos alitumia pesa yote akiwapa wenzake kiasi kidogo sana. Mateka waliachiwa uhuru baada ya Carlos kujiridhisha kuwa atapewa ulinzi wa kutosha hapo Algeria. Hakuna kitu kilichomkera kiongozi mkuu wa PFLP kama shambulio la OPEC. Kwake yeye utekaji huo haukuwa na faida yoyote kwani lengo alilopanga halikutimia. Carlos na wenzie waliagizwa kazi ya kuwaua mawaziri wa mafuta wa Saudi Arabia, Ahmad na Jamshid wa Iran. Pia mkuu wa PFLP Jenerali Wadi Haddad alikerwa na kitendo cha Carlos kuchukua pesa zote kwa matumizi binafsi. Hivyo Haddad ambaye pia alikuwa mkufunzi wa Carlos wa masuala ya kijasusi, aliamua kumtimua Carlos kutoka PFLP. Hali ya usalama haikuwa nzuri kwa Carlos baada ya kutimuliwa PFLP. Akatorokea zake Yemen Kusini kisha kaelekea Libya, alipopokelewa na kupewa hifadhi na Gaddafi, ambaye inaaminika ndiye alifadhili shambulio la OPEC. Akiwa Libya alijitolea kutoa mafunzo ya mbinu za vita vya porini kwa wanajeshi wa Libya. Julai 4 mwaka 1976 ndege ya Ufaransa ilitekwa ikitokea Tel Aviv na kupelekwa Entebbe, Uganda. Taarifa zilisambaa kila sehemu kuwa mtekaji ni Carlos, japo Carlos mwenyewe alipinga kuhusika. Mwaka 1976 Rais mkorofi wa Iran, Mohammad Reza Shah Pahlavi ambaye baadaye alipinduliwa na Ayatollah, alipata taarifa za kiintelijensia kuwa malengo makuu ya shambulio la OPEC lilikuwa ni kumuua waziri wake. Hivyo alikasirishwa na kupania kumuua Carlos. Alitumia kiasi kikubwa sana cha pesa kwa kodi wauaji hatari wanne wa muondoe Carlos kwenye uso wa dunia. Magaidi hao walikuwa ni: wa kwanza ni Manuel Contreras. Huyu alikuwa ni afisa wa jeshi la Chile na mkurugenzi wa taasisi ya intelijensia ya Chile. Huyu jamaa alifariki miaka ya hivi karibuni, akiwa anatumikia vifungo tofauti 59 visivyo na dhamana, ambavyo vina hukumu ya miaka 529 kwa ujumla. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Yeriko Nyerere, mimi naitwa Ananias Edgar. Ananias.